Ukosefu wa mahakama za kutosha katika kaunti ya Pokot Magharibi kumesababisha kucheleweshwa kwa sana kwa utoaji wa haki. Kulingana na wakaazi wa kaunti hiyo, uhaba huo umesababisha kesi nyingi kutotatuliwa na kuacha mrundiko wa kesi kortini. Mwanahabari wetu Beatrice Ndanu ametuandalia taarifa hiyo.
Uhaba wa mahakama ni changamoto kwa muda mrefu katika kaunti ya Pokot Magharibi, kwani ni vituo vichache tu vinavyohudumia wakazi zaidi ya 800,000. Kutokana na hili, vyumba vya mahakama vimejaa na kupelekea wakazi wa kaunti hiyo kusubiri kwa muda mrefu ili kupata haki.
West Pokot as a county has only one major court, and you know where Kapenguria is. Kapenguria is at the far edge of West Pokot County, bordering Trans Nzoia. And so that means a good part of the wananchi are not served by the courts.
Akizungumza baada ya kufanya kikao cha kamati ya watumiaji wa mahakama mjini Kapenguria, hakimu mkuu wa mahakama ya sheria ya Kapenguria Bernard Odego ameeleza wasiwasi juu ya hali hiyo, akisisitiza umuhimu wa michakato ya mahakama katika kusimamia sheria na kulinda haki za wananchi.
This is the meeting that has all the stakeholders of government in it. At our level here, we have the Children's Committee. In the national level, we have NCAJ, National Council of Administration of Justice, with the Chief Justice and other big players are in. This meeting is very important in that this is the only way we exchange amongst ourselves to ensure that justice is being dispensed effectively to the wananchi.
Pia ameeleza kuwa wanafanya kazi kwa bidii ili kuanzisha mahakama ya Konyao na Sigor ili kushughulikia kesi zilizocheleweshwa mahakamani.
Now, judiciary has plans to make Konyao Court and Sigor Court permanent. Now, possibly one will be in South Pokot, yeah, South Pokot, Sox area, and Tapach. So those are in our plans.
Beatrice Ndanu, Look Up TV.